Machakos eh? Machakos ah! Ruto eh? Ruto! Riggy G eh? Riggy G ah! Wavinya eh? Wavinya! Sonko eh? Sonko! Asanteni sana. Comrades power! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, Mheshimiwa Deputy President Riggy G, magavana, mawaziri, ma-PS, ma-CS na wananchi watukufu wa mujambo. Mimi sitaki kuongea mambo mingi. Ningependa kwanza, kuna mambo ya muhimu hapa pastor mmoja aliongea na akaombea umoja ya viongozi wa Ukambani. Mheshimiwa Rais, labda watu wakuelezee ukweli. Hapa Ukambani viongozi wanafanya kazi na chuki, wivu na kugawanyana. Na sisi viongozi tunapogawanyana, Mheshimiwa Rais, hawa wananchi pia wanagawanyana. Ukikumbuka kwa hii historia, Mheshimiwa Rais, kutoka siasa TNA, URP, hapa Ukambani serikali ilianguka. Wakati wako hapa Ukambani serikali imeanguka. Kwa sababu gani? Wale tunaofanyia kazi serikali hapa Ukambani hatuna umoja, hatuna mapenzi, tunachukiana. Mtu akipewa National Organizing Secretary, watu wengine wanakasirika. Mtu akipewa waziri, wengine wanakasirika. Kwa hivyo mimi naomba viongozi, haina haja kudanganya rais, mumwambie hati 2027 atapita hapa Ukambani na hamuna umoja. Rais ataanguka tena Ukambani kama tunaangalia. Kwa hivyo mimi naomba tukuwe na umoja, tushirikiane, tusupport serikali pamoja, tuende mbele, watu wetu waende mbele, tusikae watu wa kuchanganyikiwa. Nyingine, Mheshimiwa Rais, mimi naona watu hapa wameongea sijui mambo ya maandamano, sijui mambo ya nini. Shida hii Kenya ni mtu mmoja, mtu ambaye alifanyia mpaka baba yake mzazi maandamano, na alipofanyia baba yake mzazi maandamano, baada ya miaka kidogo mbili baba yake alikufa. Na kabla baba yake akufe, baba yake alimlani, akamwambia, kijana yangu, umenifanyia maandamano, utaendelea na maandamano miaka yako yote na hutakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo mimi naomba viongozi wa kanisa Kenya mzima, watu washikane. Huyu mzee wetu wa kitendawili aombewe, aende kwa kaburi ya baba yake aombe msamaha, ndio maandamano itaisha.